Katika maisha ya sasa, watu wengi wanapambana na changamoto mbalimbali. Kila siku, mtu anapambana aweze kufanikisha malengo yake, wapo wanaopambana waweze kutimiza ndoto zao, lakini wapo pia wanaopambana na hisia za kimgogoro, msongo wa mawazo, mwingine kaachika, mwingine amependa, lakini mwingine anapambana kuhusiana na future yake, mambo yake kila siku anavyofanya haendi kabisa, yanagoma. Lakini nyuma ya hilo kuna nini hasa ambacho kinapelekea hivyo, ama ni vitu gani hasa vya muhimu ambavyo vinatakiwa viweze kufanywa? Kumbuka kwamba kwenye maisha ya kila siku, ili mradi uweze kufanikiwa, haihitaji ufanye mambo makubwa sana kwa wakati mmoja, bali mambo unayofanya taratibu kila siku kwa mazoea ndio yale ambayo yanaenda kubadilisha kabisa future yako. Ndivyo ilivyo, mabadiliko ya maisha au mabadiliko makubwa zaidi yanayotokea ama mafanikio yoyote yale yanayotokea kwenye maisha ya mtu, basi yanaanza na jambo dogo, yani yale mambo ambayo unarudia, maneno machache unayofanya, hamasa kubwa unayopata, ujumbe wa mtu mmoja mmoja, dakika chache tu za kusikiliza maneno ambayo yanaweza kukugusa, ndio hayo yanaweza kubadilisha maisha yako. Swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi utaweza kubadilisha maisha yako na kuweza kupata matumaini ya kuendelea kufanikiwa, ya kuendelea kupambana, kwa maana tayari umeshakata tamaa. Karibu sana, hizi ni Siri za Mafanikio, sehemu pekee ambapo utaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maarifa, mwili wa binadamu na kile kitu ambacho inabidi ukifanye kwenye maisha yako ili mradi uweze kufika pale ambapo unahitaji kwenda. So kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kupata update na kila kitu pamoja na makala mbalimbali zinazoelezea kuhusiana na maarifa ndani na nje ya mwili wa binadamu pamoja na maisha ya uhalisia. So tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe, nikukaribishe sana, karibu. Na leo tutajifunza namna gani dakika 10 za hamasa zinavyoweza kubadilisha kabisa mtazamo wa maisha yako. Karibu, hizi ni Siri za Mafanikio. Tunajua kwamba kila mtu anapambana kwenye maisha yake awe na maisha mazuri. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anapambana ili mradi awe na maisha mabaya, au hakuna hata mmoja ambaye anatamani aje kuwa maskini. Kila mtu ukimuuliza, bana, ndoto zako ni zipi? Wapo wanaoelewa na wanasema kabisa natamani kuwa mtu fulani. Wapo wengine wanasema kwamba natamani niweze kufanikiwa kwenye engo fulani. Lakini katika ile engo umeshakutana na changamoto mara ngapi? Umeshakata tamaa mara ngapi? Umeshashindwa mara ngapi? Wangapi ambao wamekufanya wewe kama kizuizi, wamekufanya wewe kama utani? Kwa maana kila jambo ambalo unawashirikisha wao wameonekana wewe kupinga kwa namna moja ama nyingine. Na miongoni mwa changamoto ambazo zinawakuta watu wengi sana ni ile changamoto ya uvumilivu. Kuvumilia kutokana na harakati ambazo zinaendelea, kuvumilia kutokana na vipengele ambavyo anapitia. Lengo lake ni kuwa mwandishi mzuri, lakini changamoto za katikati, pesa, kukataliwa sana, kuna mshinda kuweza kuvumilia hadi mwisho wa siku anaenda anatengeneza kitu ambacho ni tofauti kabisa na vile ambavyo ipo. Sasa jiulize swali moja, kama maisha yako mwenyewe unashindwa kuvumilia, kuna nini hasa utaweza kukifanya ili mradi uweze kufanikiwa? Leo nimekuandalia maana halisi ya kuweza kupata dakika 10 za vichocheo. Kwa maana kwa kusikiliza maarifa ya dakika 10, kwa kusoma vitabu ndani ya dakika 10, kwa kuweka akili yako stabilized ndani ya dakika 10, kunaweza kufanya kubadilisha kabisa maisha yako. Baada ya kufikiria kile kitu ambacho unataka kukifanya, ni muda rasmi kuweza kuchukua hatua kutokana na lile jambo. Usifikirie kufanya kitu fulani halafu ukaliandika tu kwenye maandishi peke yake, bali ukishafikiria liandike kwenye maandishi, weka mipango ya kuweza kulifanya and then litekeleze mara moja. Kwani maisha sasa hivi hayataki sana story. Maisha sasa hivi yanataka uweze kuelezea na uweze kufanya jambo ambalo umeweza kulipanga kufanya. Lakini kama ukiendelea kuandika kila kitu na mipango yako ambayo ipo kwenye akili yako, itakuwa ngumu sana wewe kuweza kufanikiwa. Miongoni mwa ujumbe wa nguvu sana ambao unaweza kugusa maisha yako na uendelee kupambana kwa kile kitu ambacho kipo, ni kitu ambacho anakisema kwamba keep the faith, shikilia imani. Nini maana ya imani? Kwa nini uwe na imani? Kuna ile kauli ambayo unakutana na watu wanakuambia kabisa imani yako itakuponya. Unaambiwa bora uamini yupo ila usimkute kuliko kutokuamini hayupo alafu umkute. Nadhani tushaisikia sana hiyo kauli. Sasa tuachane na hayo masuala ya kiimani za dini, tuje kwenye imani ya mambo ambayo unayafanya. Wewe unaamini kwamba one day yes utafika sehemu fulani. Ndio unaamini. Kama unaamini, vitu gani unavyovifanya ili mradi tuhakikishe kama kweli unaamini na unaendelea kuamini? Naamini siku moja nitakuja kuwa mtajiri mkubwa kama Mo Dewji na zaidi ya Mo Dewji. Naamini. Je, kitu gani nakifanya ili mradi niendeleze imani yangu ndani ya moyo?
Mambo mengi yanafeli ama unashindwa kutimiza malengo yako kwa sababu ni muda ambao moyo umegoma tena kuamini kutokana na changamoto, kukatishwa tamaa na vitu ambavyo unavifanya kwenye maisha yako. Kama ikitokea nikaamini na nikaweka imani kwenye moyo wangu, basi itakuwa ngumu sana mimi kufeli kwa sababu tayari naamini. Hata nikitaka kufeli nitaendeleza kujipa imani. Lakini mbona kuna muda mfupi imani inashuka ama inapotea kabisa? Kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia na kwa namna gani naweza nikaimaintain imani isiondoke kwenye moyo wangu, imani isiondoke kwenye akili yangu, niendelee kuishi na imani kwenye maisha yangu yote ya kupambania ndoto zangu? Basi leo ni siku rasmi kabisa ya kuweza kujua namna gani ya kuweza kulinda imani yako na pia kupambania kile ambacho umekipanga ili mradi uweze kufanikisha. So karibu sana. Mara nyingi tunapowaona watu waliofanikiwa, tunaona matokeo yao, lakini hatuoni safari zao walizopitia. Unatamani kuwa kama mtu fulani, unaangalia matokeo yake peke yake. Yaani wewe unakuwa inspired kutokana na matokeo yake, lakini hauwi inspired kutokana na safari yake ambayo aliweza kupitia. Tunaona tabasamu zao, tunaona mafanikio yao, tunaona magari yao mazuri na maisha yao ya sasa, lakini hatuoni kabisa usiku walilala njaa, hatuoni kabisa usiku walikosa pa kulala, hatuoni kabisa usiku walipitia changamoto gani, hatuoni kabisa namna mabosi zao walivyowafukuza kazini, namna elimu zao zilivyowatesa, na mwisho wa siku hadi kufika pale. Tunasahau kuangalia, tunasahau kujifunza kutokana na changamoto pamoja na process ya kufanikiwa, lakini tunaenda kujifunza kutokana na mafanikio. Miongoni mwa changamoto kubwa sana ambayo inatukuta sisi ambao tunaendelea kujitafuta, na kila mtu bado anajitafuta kwa kiwango chake. Hata huyo unaosema ni tajiri mkubwa Elon Musk, na yeye bado anaendelea kujitafuta. Kuna sehemu ambayo anataka afike, bado hajafika. Sasa changamoto kubwa ambayo ipo ni kwamba kama mtu kama mimi nikijilinganisha na Elon Musk ni vizuri, lakini nakosea kitu kimoja, najilinganisha kwenye mafanikio pekee, sijilinganishi kwenye process aliyotumia. Kila mtu amepangiwa maisha yake, kila mtu ana njia yake ya kuweza kufanikiwa. Lakini kwa nini nimetamani mafanikio ya mtu fulani hali ya kuwa sitaki kutumia njia na strategies alizopitia? Kama umetamani kitu fulani kwa role model wako, I don't know someone, lakini lazima uweze kutembelea kwenye zile njia ambazo alijaribu kutembelea. Mnaweza mkatofautiana kwenye kupita, lakini key point inakuwa ni ile ile ya upambanaji. So ili mradi uweze kufika pale ambapo unataka ufike, basi lazima uweze kufocus kwenye strategies muhimu. Sio kila njia utapita, bali kuna zile key point, yani lazima upite. Ni sawa na vile kama unacheza draft, kuna sehemu ambayo lazima utapita kwa namna yoyote ile. Ndivyo ilivyo kwenye mafanikio, lazima kuna sehemu inatakiwa upite. Hisia kali au machozi ya mtu aliyefanikiwa ni sio ishara ya udhaifu, kwa maana wakati mwingine ni ishara ya kukumbuka zile vita, changamoto alizopitia, namna alivyopigana, namna alivyokataliwa, namna watu walivyomwambia kwamba hutoweza kushinda, namna watu walivyomwambia kwamba wewe hujaumbiwa hicho kitu ambacho unakipambania, au wewe hujaumbiwa hayo mafanikio, bali ni vile unaendelea kujipendekeza tu. Sasa hichi kitu kinaendelea kama mtu na wewe utajaribu kukipokea kile kitu na kukiweka kwenye koo na kuweka moyoni bila hata kufikiria kutokana na maisha yako mwenyewe. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanafundisha. Maumivu ya leo sio mwisho wa hadithi yako ya kupambana. Either umeshafanya mambo mengi sana wamekukataa, umeshatumia muda mwingi sana kufocus na vitu mbalimbali wamekataa, umeshatumia vitu vingi sana ili mradi uweze kufika sehemu ambayo unaitaka kufika, lakini bado unaona kabisa wanakukataa na bado tena maisha yako hayafanikiwi kabisa na mipango yako ambayo umeiweka unaona kabisa imefeli. Hiyo haimaanishi kwamba wewe ndio unaishia hapo, bali ile inabidi iwe opportunity kwako kujifunza kwamba ni wapi nakosea, ni wapi nipite, ni wapi nielekee, ni nani nimtafute ambaye atakuwa msaidizi wangu bora, ni sehemu gani ambayo itakuwa ni njia yangu sahihi mimi kuweza kupita, na ni kitu gani ambacho kitakuwa ni muhimu zaidi kwangu kuweza kukifanya ili mradi niweze kufika hapa nilipofika. Kama ukiweza kufocus na hivyo vitu, basi itakuwa moja kwa moja rahisi sana kwako kuweza kutimiza ndoto zako na malengo yako, na pia kufika pale ambapo unahitaji kufika. Watu wengi huacha ndoto zao katika njia panda kwa sababu ya matatizo wanayopitia, wanayokutana nayo. Wengine huacha kwa sababu ya masomo, huacha biashara, huacha malengo, huacha mambo yao mazuri waliotarajia kuwa, wanaacha ndoto zao za ndani zaidi ambazo ziliwagharimu vya kutosha.
kisa tu changamoto unazopitia. Lakini historia ya watu wengi waliofanikiwa inaonyesha kuwa walikutana na vikwazo vikubwa kabla ya kupata mafanikio. Hakuna mtu aliyefanikiwa atakwambia mimi nimepita kamseleleko. Kuna changamoto lazima utapitia. So kwenye maisha yako changamoto zipo kubwa sana tena sana, ambazo zitapelekea maisha yako yaweze kufeli na ushinde kabisa kufanikisha kile kitu ambacho umekipanga. So kama umepatia changamoto nyingi, pambana nazo ili mradi uweze kufika pale ambapo unaenda. Japo changamoto ni kubwa, ndio hivyo inabidi upambane nazo ili mradi uweze kutimiza kile ambacho unahitaji kwenye maisha yako. Kuna jambo jingine hapa ni nguvu ya kushikilia imani. Sasa inabidi ushikilie imani yako. Unaamini kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya. Unaamini kwa kile jambo ambalo unategemea kila siku liweze kukuletea matokeo mazuri. Inabidi ushikilie imani. Kushika imani hakumaanishi kwamba hutakuwa na matatizo. Pia hakumaanishi kwamba kila siku kitu kitakuwa rahisi kwako. Badala yake ni uwezo wa kuendelea kuamini hata wakati mazingira unayopitia unaona kabisa mazingira yana changamoto, lakini haukati tamaa. Una imani kwamba one day yes, lazima nitafanikiwa. Una imani kwamba kila kitu ninachokifanya sasa hivi kuna siku itafika itakuwa nipo kwenye pointi nzuri. Unaamini kwamba ninavyoendelea kupambana Mungu naye ananiona, ama ninavyoendelea kupambana kitu fulani nimefocus, lazima nitafanikiwa. Mimi ni nani nisifanikiwe? So kadri unavyozidi kuendelea kupambana zaidi, ndivyo vile imani yako inavyozidi kuwa strong zaidi. Lakini kama ukikata tamaa, basi na imani inaweza kuondoka moja kwa moja. Kuwa na imani inamaanisha kwamba ninaweza kuwa sijafika bado, lakini safari yangu haijaisha. Ndo kama ile mstari wa Maarifa, nakumbuka not Maarifa. Ninacha anakuambia kwamba sisi tu sio kwamba hatujafanikiwa, bali ni muda sahihi wa sisi kufanikiwa bado haujafika. So usikate tamaa, never give up. Muda wa kufanikiwa bado haujafika. Hivyo mapambano bado yanaendelea, endelea kupambana na wala usikate tamaa. Kwa nini akili yako inahitaji kulishwa kila siku? Inabidi ulishwe madini ya kutosha kila siku. Inabidi ujifunze vitu vipya kila siku. Sababu kubwa nakupa leo, ili mradi ukafanyie kazi, ni kwamba mwili wa binadamu huhitaji chakula ili uwe na nguvu. Vivyo hivyo kwa akili inahitaji chakula chake ili mradi iwe active. Tatizo ni kwamba watu wengi hulisha miili yao mara tu, mara tatu kwa siku, lakini husahau kulisha akili zao. Badala ya kulisha akili maneno, matumaini, huijaza habari za hofu kwamba mashaka na wasiwasi na hofu kwamba hutoweza kufanikiwa. Akili ukiijaza hicho kitu, basi ni lazima uweze kuwa inactive, ushindwe kufanya kazi yake vizuri. Imagine wewe umekula asubuhi, mchana ujala na jioni ukula ukatushindia tu maji. Mwili wako utakuwaje? Lazima utadhoofika, utakuwa dhoofu kweli kweli, kwa sababu tu tayari maisha yako yapo kwenye msisitizo wa aina hiyo. Akili yako umeiruhusu iweze kufanya mambo ambayo hayakutakiwa kufanyika kabisa, so akili yako inalegea. Hivyo jifunze kila siku, ongeza maarifa kwenye akili yako ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Ukisikiliza maneno yenye kujenga moyo kila siku, unaweza kupata faida nyingi kama vile kuongeza kujiamini, kupunguza mawazo hasi ambao unaona kabisa atakufelisha, kujenga uwezo wa kuvumilia changamoto, kuongeza hamasa ya kufanya kazi, kujenga mtazamo chanya wa maisha. Mabadiliko makubwa hayatokei mara moja. Uzuri, mabadiliko makubwa yanatokea kila siku. Hivyo lazima upambane kila siku kuendeleza maisha yako na kufanya maisha yako yawe bora zaidi. Dakika chache za kusikiliza ujumbe wenye nguvu asubuhi zinaweza kubadilisha namna utakavyoitizama siku yako nzima na namna gani ambavyo utaweza kuiface hiyo siku yako ili mradi uweze kutimiza malengo yako na mipango yako. So thamani ya dakika 10. Dakika 10 zinaweza kuonekana kwa muda mfupi sana, lakini ndani ya dakika hizo unaweza kupata hekima ambayo mtu mwingine aliipata kupitia miaka mingi ya majaribu, kushindwa na uzoefu wa maarifa. Mtu anaweza kutumia miaka 20 kujifunza somo fulani, lakini ndani ya dakika chache tu unaweza kujifunza somo hilo hilo kupitia hadithi yake. Hiyo ndio nguvu ya ujumbe wa hamasa. Haukupi fedha moja kwa moja, lakini unaweza kukupa kitu muhimu zaidi, mtazamo mpya wa maisha yako, ili mradi uweze kupambana na changamoto, ujifunze kutokana na vitu vingine watu walifanya, ujifunze kutokana na experience ya watu, ili mradi uje utengeneze kitu chako ambacho ni bora zaidi, na pia uweze kufika pale ambapo unahitaji kufika kwenye maisha yako. Hivyo maisha yanaweza kuwa magumu wakati mwingine, unaweza kuanguka, unaweza kukataliwa, unaweza kupoteza vitu vilivyotegemea kwamba vitakusapoti kwa namna moja ama nyingine. Hii haimaanishi kwamba uache kufanya, bali hii inamaanisha uendelee kupambana, uendelee kufocus ili mradi uweze kutimiza malengo yako.
Maisha yanaweza kuwa magumu sana, lakini kipindi kigumu sio mwisho wa safari yako, ama kipindi kigumu sio kwamba wewe ndio umefeli, ama kipindi kigumu hakikusababishi wewe uache kufanya kile kitu ambacho unakifanya, bali kinakusisitiza uendelee kupambana, kwa kuwa tayari umeshaumia vya kutosha nyuma. So ni muda wako kuweza kutimiza ambition yako na mipango yako ambayo umeweza kuifanya. Kama kuna jambo moja la kukukumbusha leo, basi liwe hili. Kama hujanisikiliza kote huko, basi hapa tega sikio vizuri sana, kwa sababu nina ujumbe wako muhimu zaidi ambao utakufanya uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Ujumbe wenyewe ni kwamba usikate tamaa, shikilia imani. Kilio chako cha leo kinaweza kuwa ushuhuda wako wa kesho na watu wakajifunza kupitia wewe. Shikilia imani, usiache imani. Asante kwa kunisikiliza. Hizi ni Siri za Mafanikio. Kama hujasubscribe, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. See you next time. Asante.